Kumepambazuka tena, mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 5 ya mwezi wa pili 2025, kwa nami Pendo Gordon. Lakini pia nizidi kukukumbusha kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 14 tutakuwepo Green Mill ya Arusha kwa ajili ya kutoa mafunzo ya dharura kwa yeyote yule ambaye angependa kujisajili jamani, na tunatoa mafunzo mazuri kabisa. Tembelea katika tovuti yetu ukiandika www.semqualitiesfoundation.org. Gazeti la Nipashe, habari kubwa iliyopewa kipaumbele hapa ni watu 900 wauawa mapigano ya DRC, M23 yasitisha mashambulizi, EAC pamoja na SADC kukutana da wiki hii. Endelea katika ukurasa namba 19 ambapo watakutana kuanzia tarehe 8 Februari kwa ajili ya mazungumzo ya kusaidia kusitisha mapigano kule DRC, kuleta amani DRC. Kwa hiyo EAC pamoja na SADC watakaa kwa ajili ya mazungumzo yao tarehe 8 Dar es Salaam. Ulivyo mtihani usafi vyoo vya kituo cha mabasi cha Magufuli, ripoti maalum. Hapo watu wengi walikuwa wanazungumzia jamani, katika kituo hichi cha mabasi usafi ni sifuri katika vyoo. Sasa hapa taarifa imetolewa zaidi, unasema ulivyo mtihani usafi vyoo vya kituo cha mabasi cha Magufuli. Jamani, si tunajua kabisa pasipo kupo na usalama usafi chooni, magonjwa mbalimbali yanaibuka. Sasa hapa ripoti imetolewa. Habari hii ukitaka kuipata kabisa jamani, nunua gazeti lako la Nipashe ukasoma katika ukurasa namba 4, ndio kimeeleza yote hayo. Lakini yaliyombeba Samia sekta ya afya hadi kutunukiwa tuzo. Tumeona jana mama amepokea tuzo, amekabidhiwa tuzo yake katika ukurasa namba 2. Utapata taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa. Lakini Raia Mwema wanasema makada CCM wavimba. Hapa anasema baadhi wa haha wakitumia wapambe kuchafua hewa. Wasira apigilia msumari, asisitiza hilo limekwisha. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Jamani, makada CCM wamevimba, hayo yameelezwa ukurasa namba 2, soma vizuri, ndio imeandikwa historia hiyo. Lakini pia Lissu ana tatizo zito, anasema wafuasi wake wa Mbowe wazidi kutifuana. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Uchaguzi TLP maajabu, sarakasi tupu, sarakasi kweli kweli. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Lakini habari nyingine hapa katika gazeti la Mwananchi, bunge, serikali ifunge mkanda. Serikali ifunge mkanda kwa sababu ipi? Hapa imeelezwa kwamba bunge imelazimisha kwamba serikali itekeleze kikamilifu mpango uendelevu wa mwitikio wa VVU na ukimwi, ambapo nchi ili kupata rasilimali endelevu za ndani katika mapambano dhidi ya VVU, ukimwi bila kutegemea msaada kutoka kwa wafadhili. Fungeni mikanda, pambana. Ndio hiyo sasa, serikali ya Tanzania itakuwa imeamua sasa, bungeni wamesema tujitahidi tufunge mikanda, kwamba hata kama misaada imesitishwa, lakini pia tutaweza pasipo kutegemea misaada ya nje. Sasa mikanda itafungwa vilivyo. Kagame Tshisekedi kumaliza vita da tarehe 8 hapo wanakuja sasa kuzungumza EAC pamoja na SADC. Lakini dunia yatambua nguvu ya Samia. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2, lakini pia ukurasa namba 3. Gazeti la Habari Leo linasema dira 2050 kuzingatia uwekezaji kwenye afya, ambapo Samia ataja mafanikio kupunguza vifo mama pamoja na mtoto, lakini apewa tuzo asema ni ya Watanzania, ajivunia utashi wa kisiasa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Lakini serikali yashauriwa kuanzisha mamlaka ya ajira. Ajira sasa fursa zinaanza kuja. Haya, habari hii unapata katika ukurasa namba 5. Wakuu wa EAC pamoja na SADC kujadili amani ya DRC. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Bunge la charuka wastaafu kutozwa walipwe mafao, ambapo laagiza sheria NHIF itambue sekta binafsi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Gazeti la Majira limeandika kwamba Samia aandika historia barani Afrika. Serikali yazibana kampuni za kigeni zinazokwepa kodi. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Lakini kuporomoka kwa ghorofa la Kariakoo na upendo wa Rais Samia kwa Watanzania. Lakini mbunge aoje ahadi za viongozi kutotekelezwa, hapo yameelezwa. Lakini Wasira anasema CCM Imeleta mabadiliko ya elimu kwa wanawake Tanzania. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Nikimalizia na gazeti la Uhuru Vijijini, ukweli daima, anasema ni miaka 48 ya kihistoria, Rais Samia kuwa mgeni rasmi katika shamra shamra uwanja wa Jamhuri. Mgombea rais mwenza kutambulishwa kwa wanachama Dodoma, kijani kila kona. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Lakini pia Wasira, ilani mpya ya CCM kugusa maisha ya kila mtu. Hapo ameelezwa Rais Samia kuimarisha zaidi sekta ya afya. Hayo yameelezwa katika magazeti. Nimekusomea vichwa vya magazeti katika habari kubwa ambazo zimeandikwa asubuhi ya leo mtazamaji.